Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie jirani yako, mwambie karibu hemani mwa Bwana asubuhi ya leo, maana kuna kitu kizuri kwa ajili yako. Kuna kitu kizuri kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu, tunaendelea na maombi yetu ambayo tulianza hii ikiwa ni wiki ya tatu. Tunaendelea kuomba. Amen. Kuomba kunapendeza, maana kuomba ni mawasiliano yetu, ni kusemezana na Mungu wetu, kumweleza Mungu yale ambayo yanajiri katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili iliyopita tulizungumza habari za kupigana vita, upigane mpaka ushinde. Tulizungumza habari za kupigana vita. Unapigana vita sio upigane ushindwe, ni unapigana mpaka ushinde. Kwa sababu gani? Kama ilivyoandikwa katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari ule wa 9, kwamba kuna mlango mkubwa sana umefunguliwa mbele yangu. Mlango mkubwa na mlango unaofaa sana, unaonifaa mimi kwa maisha yangu, unaonifaa mimi kwa ajili ya familia yangu, unaonifaa mimi kwa ajili ya ndoa yangu, unaonifaa mimi kwa kila hitaji nalohitaji. Huo mlango umefunguliwa mbele yangu. Lakini kufunguliwa kwake sio kwamba umefunguliwa alafu unaingia kirahisi. Ulipofunguliwa tu, adui naye akajua, akaja akaweka makao kwenye ule mlango wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukazungumza, ukasema, unaweza ukasema, mhubiri, mbona Mungu akishafungua amefungua? Nikakuonyesha ahadi ambazo Mungu aliahidi kwa watu wake, lakini watu wake walikuwa na nafasi ya kuchukua, walikuwa na nafasi ya kufanya, walikuwa na kitu cha kufanya ili kuweza kupata zile baraka zake. Tukazungumzia habari za wana wa Israeli. Mungu amewapa Kanaani, lakini lazima wale ambao wamepewa Kanaani waweke mipango na mikakati jinsi ya kuikabili Kanaani. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulizungumza kinaga ubaga, na pale mwisho tukamalizia jambo moja ambalo lilikuwa ni muhimu. Nikasema ya kwamba wewe unatakiwa uwe muhimu, na kama unatakiwa uwe muhimu, ufanye mambo muhimu ili uwe mtu muhimu. Hakuna mtu anayefanya mambo ya ovyo ovyo alafu akawa mtu muhimu. Kubali kufanya mambo muhimu. Weka mambo yako, panga mambo yako kwa umuhimu, ili yale ya muhimu yafanikiwe kwanza. Haleluya. Haleluya. Pia tukazungumza habari ya kwamba unaweza ukaona nyumba ni muhimu, lakini ikawa sio muhimu. Unaweza ukaona gari ni la muhimu, lakini gari likawa sio la muhimu. Unaweza ukaona mke ni wa muhimu, lakini mke akawa sio wa muhimu. Kwa nini basi? Kwa sababu kuna jambo ambalo lilitakiwa kwanza liwe la muhimu, liweke msingi wa mambo yote, ili mengine yote yaje juu ya hilo ambalo unaliona la muhimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikasema ya kwamba katika maisha yetu Mungu kwanza, Mungu ndio wa muhimu. Weka foundation ya kwanza, Mungu awe wa muhimu katika maisha yako. Akisha kuwa wa muhimu, panga mengine juu yake, yataonekana umuhimu wake. Nyumba yako itaonekana muhimu kwa sababu umeweka Mungu wa kwanza. Utanunua gari, itaonekana muhimu kwako kwa sababu umemweka Mungu wa kwanza. Ndoa yako itakuwa ya muhimu na ya mfano kwa sababu umemweka Mungu wa kwanza. Cha muhimu ni Mungu kwanza. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Nasema na mtu mmoja hapa. Nasema na mtu mmoja ambaye kwa mwaka 2015 ameamua atoke.
Bwana asifiwe. Sasa ukishamweka mtu Mungu muhimu na wa kwanza katika maisha yako, anza kupanga sasa. Anza kupanga mambo yako sasa. Maana mlango uko wazi. Na kama uko wazi, unapigana na yule anayezuia. Ukishapigana na yule anayezuia, ingia, simama. Kabili mlango wako mwenyewe. Dhibiti mlango wako mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukishadhibiti mlango wako mwenyewe sasa, panga mambo yako moja baada ya jingine. Tukasema wengine mlango unafunguliwa mbele yao, uko wazi, unamsubiria aingie, lakini yeye hayuko tayari kuingia wakati huo, yuko anapiga porojo. Mlango umefunguka mbele yake, bado yeye amelala. Mlango umefunguka mbele yake, bado yeye anazunguka zunguka na mambo ambayo sio muhimu. Hajui jambo lililofunguka kwa wakati ule. Bwana asifiwe. Na nikwambie mwaka huu wa 2015 ambao ni mwaka ambao tunatembea na Mungu, ni mwaka wa mtembeo wa Mungu. Kuna watu ambao walikuwa hawajatembea, lakini kwa upako huu ambao Bwana ametupaka mafuta, lazima viwete wainuke. Umekuwa kiwete kwa muda mrefu, umetamani kupiga hatua kwa muda mrefu, miaka nenda miaka rudi, watu wanakuona huko katika hali ile ile, lakini mwaka huu mafuta ya Bwana yako juu ya watumishi wa Bwana, watakusukuma, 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 utainuka, utainuka uliko na utaenda kufanya kitu. Wakati wa kukaa kama kiwete umeisha. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, wakati wa kukaa kama kiwete umekwisha. Maana mafuta yako juu ya watumishi wangu, watanielekeza hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee tu kwamba kiwete aje hapa tumuinue. Kuna watu ambao ni viwete. Sema kuna watu ambao ni viwete. Amekaa miaka mingi hajatoka hapo alipo, anapiga makasi, hamna. Ukiwete umemkamata. Hello. Kuna watu ambao ni vipofu, hajaona. Tunasema mlango uko wazi umefunguliwa, watu wanakuja wanashuhudia, mimi mwaka huu nimefunguliwa macho nikaona nyumba. Mwaka huu nimefunguliwa macho nikaona biashara. Mwaka huu nimefunguliwa macho nikaona hiki na hiki. Lakini kuna mtu ambaye hajaona mwaka huu. Sema mwaka huu ambao ni mtembeo wa Mungu, lazima macho yetu yakaone. Lazima macho yetu yakaone. Mwambie jirani yako unaisikia hiyo? Mwambie unaisikia hiyo? Mwambie unaisikia hiyo? Sasa hiyo tumepasha somo la Jumapili iliyopita. Sema amen. Sema tumepasha moto somo la Jumapili iliyopita. La leo ndo linakuja saa hii. La leo linakuja. Kwa hiyo fanya mambo ya muhimu, weka mambo ya muhimu katika maisha yako. Tambua kwamba Mungu ni wa muhimu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hatuzungumzi Mungu mwingine. Ni Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mpe nafasi ya kwanza katika maisha yako. Na tanguliza mambo yako ambayo ni muhimu. Pia usisahau ya kwamba kuna kuwatanguliza wengine. Bwana asifiwe. Kuna kufanya nini? Unapofanya mambo yako muhimu pia kuna kuwatanguliza wengine, na pia usisahau wale ambao ni muhimu katika maisha yako. Haleluya. Usiwasahau wale ambao ni muhimu katika maisha yako. Kuna ambao wanaokufungua macho, kuna watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nao uwape umuhimu katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatokea usipotanguliza mambo muhimu? Nini kinatokea usipotanguliza mambo muhimu katika maisha yako? Tumeambiwa mlango huu ni mkubwa, uko wazi mbele yako, wewe unatakiwa uingie. Ni nini kinatokea usipotanguliza mambo muhimu katika maisha yako? Twende pamoja Mwanzo mlango wa 19. Mwanzo mlango wa 19. Twende pamoja Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 16. Umefika? Mwanzo 19 mlango wa 15 mpaka ule wa 26. Umepata? Umepata? Mwanzo 19 mlango ule wa 15 mpaka wa 26. Kuna mwingine labda jirani, hebu msaidie huyo ambaye aidha anatafuta kwenye Agano Jipya, hebu msaidie. Mwambie ni kitabu cha kwanza. Mmepata? Nataka tusome pamoja. Haleluya. Haleluya. Anazungumzia habari za Lutu na mke wake. Najua wengi tumeisoma hiyo habari, lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie siku ya leo ukaisome kwa njia ya kipekee, ili ukaelewe ya kwamba wakati huu ni muhimu kuliko wakati mwingine wote. Mambo tunayoelekezana mwaka huu wa 2015 ni mambo muhimu kuliko mambo mengine yote. Neno la Bwana linasema, hata alfajiri ndipo malaika akamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtoe mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huu niliounena. Mlango wa 22. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilipokuwa limechomoza juu ya nchi, Lutu alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anazungumza habari za Lutu ambaye malaika wa Bwana walikuja wakampasha habari za yale mambo yanayoenda kutokea mbele yake. Akamwambia malaika, akamwambia, we Lutu, chukua mkeo, chukua na binti zako wawili, anza safari, maana hasira ya Mungu imewaka juu ya Sodoma na Gomora. Anza safari, usikawie kawie kwenye hilo bonde, maana hasira ya Mungu imewaka sasa. Haleluya. Ujumbe wa wokovu mkuu umekuja kwa Lutu, umekuja kwa nyumba ya Lutu. Wameagizwa waondoke, wameagizwa waanze safari ya kwenda wapi? Ya kwenda mahali ambapo ni salama, mahali ambapo maisha yao yatakuwa salama. Malaika akawahimiza kama tulivyosoma, msikawie sana, msikawie kawie. Ndio Bwana, wanajibizana. Wakaanza safari. Lutu na mke wake na binti zake wawili wanaenda mahali pa makimbilio, mahali ambapo wataona raha, watafurahi, mahali ambapo hawatakutana na yale ambayo Bwana anataka kuyafanya kwa ajili ya Sodoma na Gomora. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaanza safari. Biblia inatuambia, lakini mke wa Lutu alifanya nini? Alifanya nini? Aligeuka nyuma. Jambo la muhimu kwao lilikuwa ni ule wokovu ulioajia kwa wakati ule. Hello? Ndicho kilichokuwa muhimu. Na wakatahadharishwa. Sio kwamba walikurupuka mji unaungua alafu wanakimbia, wajua wanakimbilia wapi. Walitahadharishwa na malaika wa Bwana kwamba jambo hili linaenda kutokea. Kwa hiyo ninyi anzeni safari, ondokeni ili msije mkaangamia na watu hawa. Matokeo ya yule ambaye hakulipa muhimu lile jambo muhimu unaliona, aligeuka nyuma. Aligeuka nyuma, anaangalia nini? Anaangalia jinsi nyumba zinavyoteketea, anaangalia jinsi watu wanavyopiga kelele, anaangalia jinsi magari yanavyoungua, anaangalia mali alizoacha nyuma, anaangalia jinsi mifugo inavyopiga kelele, anaangalia nyuma yale ya zamani, anaangalia. Matokeo yake akawa nguzo ya chumvi. Na kawaida nguzo ya chumvi, hamna kitu kinachomea mahali nguzo ya chumvi ipo. Mahali ambapo mtu ameacha kusikiliza sauti ya Bwana, ameacha kuangalia kile alichoelekezwa cha mbeleni cha muhimu katika maisha yake, hakuna ustawi unaotokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe umeamua kutoa maisha yako kwa Bwana Yesu, na Bwana Yesu amekukubalia, amekupokea. Anaanza safari na wewe, safari ya maisha mapya, maisha ya wokovu, maisha ya kutembea na Mungu. Usikumbuke, usikae ukumbuke ukakumbuka mambo ya zamani, maana ukikumbuka ya zamani utakuwa nguzo ya chumvi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2015, mwaka ambao tunatembea na Mungu, hakuna kugeuka nyuma. Mwambie jirani yako hamna kugeuka nyuma.
Ni mwaka wa kusikiliza maagizo, alafu tunasonga mbele. Mgeukie jirani yako, mwambie, we jirani, unajua we ni wa kipekee sana. Unajua we ni wa kipekee sana. Yaani Mungu anakuona wewe ni wa kipekee kama hamna mtu mwingine huku duniani. Yaani kama uko wewe peke yako. Anaona ni gharama kubwa sana kukupoteza wewe. Hello? Hello? Mwambie tena jirani yako, wewe ni wa kipekee. Usijidharau. Yaani jicho la Mungu linakuangalia wewe kama hakuna mtu mwingine duniani, kwamba ni wewe tu umebaki. Alafu unajiona mnyonge. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anapata kitu. Kuna mtu anapata kitu. Kuna mtu anapata kitu. Kwa hiyo jambo muhimu ni kutii kwake Lutu na binti zake, ndicho kilichowafanya wasiangamizwe, wasibadilishwe kuwa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo kubwa ambalo linatokea ni kwamba tumechukulia mambo yote. Unakuja Jumapili ibadani, unaichukulia ni ya mazoea. Ukishafanya ibada na Mungu wako ni ya mazoea. Ujumbe unaokuja kwako ni wa mazoea. Ndicho ambacho kilitokea kwa mke wa Lutu. Ndiyo tumeambiwa twende, lakini hebu ngoja niangalie kule nyuma nini kinachoendelea. Akajikuta ya kwamba anaangamizwa, anakaushwa. Haleluya. Lakini najua wewe ni mtu unayetii maagizo ya Bwana. Amen. Ni mtu ukiagizwa unasikiliza na unatendea kazi. Tumeagizana kuomba kwa ajili ya mlango mkubwa uliofunguliwa mbele yetu. Hello. Ni jambo muhimu kwa wakati huu uombe uweze kumiliki mlango wako mwenyewe. Ni jambo muhimu kwako. Kwa hiyo usilifanyie mzaha, bali lipe umuhimu wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tufanye nini ili tusikumbwe na haya mambo? Tunatakiwa wakati wote kutulia miguuni mwa Mwokozi wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni habari za kutulia miguuni mwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tukitulia miguuni mwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, atatuelekeza cha kufanya. Hebu tusome Yakobo 4:8. Yakobo 4:8. Kwa sababu ni wakati wa maombi, tunaenda tukiruka vipengele vipengele ili tuweze kuingia kwenye maombi. Yakobo 4:8. Neno la Bwana lasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Ni wakati wa sisi kumkaribia Mungu. Tuache kuwa na nia mbili, nia za kusitasita. Tuache kusitasita kama mke wa Lutu alivyosita. Mbele anataka na nyuma anataka. Tusiwe na nia mbili, bali tuamue kumkaribia Mungu, naye Mungu atatukaribia sisi. Kwa sababu Mungu ana kanuni zake.
Mungu wetu ana kanuni zake. Sisi tukichukua hatua ya mkaribia, naye anatukaribia. Tukichukua hatua ya kumkaribia, na yeye pia anachukua hatua ya kutukaribia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe kuamua kumkaribia Mungu. Tunamkaribiaje? Tunamkaribia kwa njia ya maombi. Tunamkaribiaje? Kwa kusikiliza neno lake. Tunamkaribiaje? Kwa kusoma neno lake. Tunamkaribiaje? Kwa kutenga muda na yeye. Nitoe mfano huu. Wako marafiki wawili ambao wamekutana. Hawa marafiki wawili walipokutana wanatembeleana. Jinsi huyu rafiki mmoja anavyomtembelea huyu mwingine, ndivyo huyu rafiki anavyojua habari za yule mwingine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo jinsi anavyomtembelea mara kwa mara na kuwa na mazungumzo naye mara kwa mara, ndivyo anavyojua habari za yule mtu, yule rafiki yake. Na hili unaweza kalichukua katika njia nyepesi, kwamba kijana anapokutana na binti mara ya kwanza, akasema ya kwanza ya kwamba naona huyu ni chaguo langu, nataka nifanye mipango ya kumuoa. Jinsi anavyokaa naye na kuzungumza naye ndivyo anavyomjua yanayojiri upande wake. Kweli si kweli? Kweli eh? Jinsi anavyofanya nini? Anavyokaa naye, anavyoongea naye, na yule anavyoongea naye ndivyo anavyozidi kujuana, kufahamiana. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu ndivyo ilivyo. Jinsi unavyokuwa na muda naye, unapozungumza naye, unaposemezana naye, ndivyo mnavyojuana. Unajua kinachojiri ufalme wake, naye anajua kinachojiri maisha yako. Hello? Hello? Kwa hiyo hawa ni marafiki wawili, na jinsi wanavyokuwa na muda wa kukaa pamoja ndivyo urafiki wao unavyozidi kukolea. Bwana asifiwe. Si unajua hapa kuna watu ambao wanaweza wakaazimana milioni 10 hata bila kuandikishana. Si wapo? Wanaweza wakaazimishana milioni 5 bila kuandikishana. Kwa jinsi urafiki wao ulivyokolea, kwa jinsi wanavyofahamiana, kwa jinsi walivyoshibana, wanapeana zawadi, wanaazimishana bila masharti. Lakini kama wewe hauko karibu, hutaki kutenga muda na Mungu, hutaki kutenga muda wako kuongea na yeye, kusemezana na yeye, kuwa karibu naye mara kwa mara, yeye anakuwa mbali na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Anakuwa mbali na wewe. Sasa akiwa mbali na wewe, wakati shida imekukaba, unahitaji msaada wake, anakuwa hayuko karibu. Jambo moja, tamani kuwa karibu na yeye nyakati zote. Tamani kuwa karibu na yeye, awe rafiki yako wa karibu. Haleluya. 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 Mtunga Zaburi akaandika katika Zaburi ya 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4.
Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Huyu mtu ambaye amemtafuta Bwana, amemtafuta Bwana, amemlingana Bwana, anataka kutembea na Bwana, amemfanya kuwa rafiki yake. Biblia inasema yeye anatamani awe hekaluni mwake, amkaribie, akaribie uwepo wake kila wakati. Yeye anatamani akaribie uwepo wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi ambao tumeokoka, mimi na wewe, tunatakiwa tuonyeshe kiu yetu ya kumpenda Mungu wetu kwa watu wa nje. Sawa? Tunatakiwa tuonyeshe kiu yetu sisi kumpenda Mungu. Na kiu yetu ya kumpenda Mungu haiishii tu siku ya Jumapili kuja kanisani. Inaishia pale wewe unapotenga muda wako kutafuta uso wa Mungu. Unapokubali kutenga muda wako kutafuta uso wa Mungu, hiyo inakuwa ndio kiu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mi kiu yangu ni kuwa nyumbani mwa Bwana. Mwa nani? Nyumbani mwa Bwana. Sema nyumbani mwa Bwana. Sema nyumbani mwa Bwana. Muulize jirani yako, wewe unakuja nyumbani mwa Bwana? Labda niseme jambo moja ambalo litakuponya. Amen. Haleluya. Tuna siku kadhaa ambazo mtumishi wa Mungu hajaja akasimama madhabahuni hapa. Hello. Hello. Kuna watu ambao wamekasirika kweli kwenye mioyo yao. Yaani amekaa pale nyuma akiona, anasubiri mtumishi atokee, asipotokea akaona urasa anapande pale, yaani saa hiyo hiyo anakwazika. Hello. Hello. Mwingine anaulizia eti apostle atakuwepo Jumapili? Akiambiwa hayupo, yuko na wachungaji Kibaha, basi anakatiza saa hata Jumapili haji kanisani, amekaa nyumbani. Wewe unahitaji msaada tena wa haraka sana. Yaani kama ni msaada wa haraka, unatakiwa upatiwe msaada wa haraka. Kama mtumishi mwingine anasimama kwenye madhabahu ya Bwana alafu unambagua, unahitaji msaada wa haraka. Mwambie jirani yako, chonde chonde usiangukie kwenye kundi hilo. Hello. Maana mi furaha yangu ni kuwa nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa Bwana. Nikiwa nyumbani mwa Bwana, Bwana ndiye anayejua anilishe nini sawa sawa na nilivyomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaongozwa sala ya toba hapa? Na wewe uliyekaa nyumbani kwa sababu mtumishi hajaja, unaongozwa sala ya toba? Furaha yako ni kusogea mbele za Bwana. Yule Bwana ambaye umekuwa na mawasiliano naye wiki nzima, unasema naye, unasema Bwana, mimi kupitia neno lako umesema ya kwamba tusiache kukutanyika kila inapoitwa leo, na sisi tumetenga siku ya Jumapili kukutana, watakatifu kukutana. Mimi naenda, wewe ndiye unayejua unilishe nini. Haleluya, haleluya.
ndiye unayejua hitaji langu mimi. Wewe ndiye unayejua shida yangu mimi. Kwa hiyo nimekuja kwako kama ulivyoagiza, tukusanyike. Atakaposimama mtumishi wa Mungu na mkubali. Na madam mimi niliona kwamba nikikimbilia Efatha ndiko nilikoona amani yangu, nilikoona furaha yangu, nilikoona changamko langu, nilikoona najibiwa maombi yangu. Hapo ndipo nitakapokusanyika. Unajua hii ya kuwa na uraia wa nchi mbili, leo unaangalia kule mtumishi mwingine hayupo, leo unaenda kwenye kanisa fulani. Kule nako asipokuwepo anaangalia angalia mahubiri, anaamua anageukia upande mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kazi ya madhabahu, sema kazi ya madhabahu inakuja kujibu kile wewe ulichoomba. Hujaomba, basi mhubiri hana cha kukuletea, Mungu hana cha kukuletea. Kwa hiyo wewe ndio una kazi ya kuiombea madhabahu, kumwombea mtumishi wa Mungu atakayesimama ili alete majibu ya kile unachohitaji. Biblia inasema hampokei kwa sababu hamjaomba. Hampokei kwa sababu nini? Hamjaomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Furaha yako iwe ni kuja hemani mwa nani? Mwa Bwana siku zote za maisha yako. Hajasema ni mpaka ukifikia miaka 80 au 30, 40. Siku zote za maisha yako. Mtafute Mungu kwa bidii. Hello. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mtumishi yote anayesimama mbele yako, kubali ana neno kwa ajili yako. Maana Biblia inasema aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine ili kufanya nini? Kufanya nini? Kuukamilisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, nadhani wewe hapo umepona. Mwambie nadhani wewe hapo umepona. Kwa hiyo nikwambie, kazi ya kuwaandaa watumishi wa Mungu watakaosimama mbele yako siku ya Jumapili ni kazi yako wewe. Kazi ya kuwaandaa watumishi wa Mungu watakaosimama madhabahuni kukuletea chakula cha uzima ni wewe. Unawainua mbele za Bwana. Usitoke nyumbani ukiwa mkavu mkavu kama unaenda kwenye mkutano wa siasa. Unajua kwenye siasa huwa wajiandae kwa maombi. Labda akiambiwa wajiandae sana, jiandaeni kwa maandamano. Na maandamano nayo unajiandaa kwa mabango. Lakini unapokuja hapa hatuhitaji mabango, tunahitaji wewe uandae moyo wako, umuombee na mtu atakayesimama kwa ajili ya siku hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wale ambao wameamua kujitoa kwa Mungu, kusema kwamba Mungu tunakutazamia wewe, tunakutegemea wewe katika maisha yetu, tumeamua kukusubiria wewe, kama anavyosema katika kitabu cha Isaya. Hebu tuende pamoja kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 31. Wana furaha nyingi wanaokaa hemani mwa Bwana.
Isaya mlango wa 40 mstari wa 31 unasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Turudie tena, tusome kwa pamoja. Bwana watapata nguvu mpya kwa mbawa, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wale wanaomngojea Bwana, wale wanaotunza ushirika wao na Bwana, ushirika binafsi na Bwana. Amesema hapo, amekupa zawadi yako, amekupa reward yako. Wewe unayetunza ushirika wako na Bwana, wewe ambaye umeamua uwe karibu na Bwana, hiyo hapo amekupa. Watakwenda hawatazimia. Huu ni wakati ambao hutakiwi uzimie, mwaka ambao hutakiwi uzimie. Ni mwaka ambao unatakiwa upate nguvu mpya. Nguvu unazo, nguvu ulikuwa nazo miaka yote ulikuwa nazo, lakini sasa unahitaji nguvu mpya ya kuingia, maana mlango umefunguliwa na wafaa sana. Unahitaji nguvu kuukabili huo mlango, unahitaji nguvu mpya, na unatakiwa uweze kuruka juu kama tai. Haleluya! Sifa moja anayejua tai, tai ni ndege wa ajabu sana. Yaani tai ruka yake ni ya design tofauti na wanyama wengine, na anaruka juu kuliko wanyama wote. Na kuruka kwake juu kuliko wanyama wote, yeye hana tabia ya kupiga mabawa kama wanyama wengine. Maana akipiga mabawa na yeye anaenda juu sana, atazimia. Yeye anachofanya anakaa huko angani, anapanua mabawa tu, alafu anaelea elea tu, anasubiri ile dhoruba ya angani, ile dhoruba inayotokea angani, hiyo ndo anafanya timing. Tokea dhoruba, anaweka bawa lake sawa sawa, huyo amekwenda kirahisi. Hello? Hello? Wewe unataka kuruka juu kama tai, lazima ujue timing. Roho Mtakatifu anapotembea, wewe una twist, unatanua mabawa yako. Upepo ukija unakurusha juu kama tai. Hello? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndivyo maisha yake yalivyo. Lakini kupiga mabawa kama njiwa hivi, wapi? Anasema hiyo nimewachia wadogo huko chini. Hii wanahangaika nayo wadogo huko chini, wanahangaika na kupiga mabawa. Mimi sihangaiki na kupiga mabawa. Mimi ni kufanya timing tu. Sasa hivi ni upepo gani unatembea? Huo kuna kisulisuli kimetokea, kuna dhoruba imetokea huko angani. Oh. Wakati wanyama wengine wanakimbia kujificha mapangoni, yeye anaona nafasi imetokea, opportunity imetokea, anaitafuta, iko wapi, iko wapi? Anaweka bawa lake, tap, huyo anapaa, amekwenda. Haleluya. Kanisa la Yesu Kristo linatakiwa lifanye hivyo. Unapewa nguvu ya kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayemngojea Bwana, wewe unayemngojea Bwana, utakutana na nguvu ya Roho Mtakatifu ikikupeleka juu. Bwana asifiwe. Na tunatandaza mbawa zetu Kwa kutumia imani tulionayo. Wewe imani ulionayo kwa Kristo Yesu ndiyo ambayo inakupa nguvu ile inapokuja Roho Mtakatifu, inawapeleka wengine juu, inawainua wengine juu. Wewe unakita imani yako pale, unatandaza imani yako pale, Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kukuinua, kukupeleka juu. Na kwa mwaka huu wa 2015 ni mwaka ambao jicho lako litapewa nguvu ya kuona mbali. Maana tai ana tabia ya kuona mbali. Tai ana tabia ya kuona mbali. Na alivyo wa ajabu, anaona akiwa mbali, atamuona samaki kwenye uso wa maji, atateremka kwa spidi ambaye yule samaki kufumba na kufumbua ameshachukuliwa. Ni wakati wa kushuka, ni wakati wa kutembea kwa kasi kama tai ili kuchukua cha kwako. Hello. Ukiwa nyoronyoro utakuta kile ambacho umewekewa kimeshachukuliwa na mwingine au kimeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeambiwa ni wavuvi wa watu. Tunatakiwa tukavue watu. Haleluya. Huu ni mwaka wetu, tunatakiwa tuweke historia. Mwambie jirani yako, weka historia. Wakati mlango unafunguka, weka historia ya kuleta watu wengi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia anasema kwa tabia za tai ni kwamba yeye ana tabia ya kuisha maisha yake. Maisha yake yanahuishwa anapopukutisha mabawa. Anapukutisha mabawa yale manyoya yake pamoja na mdomo wake ule, lile nani la nje na kucha zake zote zinaondoka hizo. Zikiondoka, wataalamu wanasema ya kwamba akiota manyoya mapya na mdomo mpya na kucha mpya, anakuwa na nguvu kuliko mwanzo. Ndio maana anasema mtahuishwa upya, mtakuwa na nguvu. Kwa hiyo jinsi anavyozeeka anazidi kuwa na nguvu. Amen. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu kwako kwamba Mungu asikunyime, jinsi unavyozeeka uzidi kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Jinsi unavyozidi kuzeeka, useme na miaka kadhaa, lakini katika ulimwengu wa roho isihesabu ile miaka ulionayo wewe, lakini uonekane bado wewe ni kijana. Ni kijana. Mtu akikuangalia ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaomsubiria Bwana wanapewa nguvu mpya, wanapewa kuruka juu kama tai. Muulize jirani yako, wewe hilo umelielewa? Mtafute Bwana binafsi. Mtafute Bwana binafsi ili akuelekeze kwenye safari tulionayo kwa mwaka huu wa 2015. Haleluya. Maana anaenda kufanyia kitu kikubwa sana. Anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Kwenye huo mlango uliofunguliwa utapiga mbio kuingia kukusanya, wala hutazimia wala kuchoka. Kwa hiyo unahitaji kuwa na nguvu ya Bwana. Waimbaji oye, uhusiano wako wewe binafsi na Mungu ndio utakao kukupa wewe kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Uhusiano wako wewe na Mungu. Anasema ukiwa uhusiano na mimi utakimbia hutachoka, utatembea pia hutachoka. Amen. Nitakupa nguvu ya wewe kuruka juu kama tai. Labda wale ambao ni wasomi, hebu soma habari za tai yukoje.
Bwana asifiwe. Na ukiwa mtu wa kushika neno, wa kuomba, nikwambie siri moja. Kama tai anaweza kukaa muda mrefu bila kula, na akirudi mwili wake ndio unakuwa mpya, yani unakuwa, wanasema unakuwa renewed, unahuishwa. Hata watu wenye tabia ya kufunga na kuomba, miili yao inahuishwa. Haleluya. Utawaona wako vile vile miaka nenda miaka rudi, kwa sababu nani anayewapa nguvu? Ni Mungu. Anahuisha miili yao, anahuisha mtu wa ndani, anahuisha na mtu wa nje. Anampa mtu wa ndani nguvu. Sema, anampa mtu wa ndani nguvu. Hivi unajua inasikitisha sana na inakatisha tamaa wengine. Wewe ambaye umeokoka una miaka 10, 15, alafu bado vitu vidogo vidogo vinakukimbiza. Eh? Hello? Vitu vidogo vidogo vinakukimbiza. Pepo ukiliona unakimbia. Unajua wengine wanasema, unajua kazi ya kufukuza pepo bwana ni ya mchungaji, ni ya wapakwa mafuta, ni ya wapakwa mafuta. Wewe hujapakwa mafuta? Eh? Niliwaambia watu ambao walipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu wakati fulani hapa Nuru Center, nikawaambia Mungu wetu ni Mungu wa mipango, wala sio Mungu wa vurugu. Kila mtu amemtengea ungwe yake duniani ya kufanya. Amen. Sasa kama umepakwa mafuta, kwa mfano wiki hii, mtu asikuongopee kwamba kuna mtu amekaa hapa alishaombewa na mtumishi wa Mungu hakupokea uponyaji, aliombewa na Urasa hakupokea uponyaji, aliombewa na nani hakupokea uponyaji. Mtu asikuhubirie habari hiyo. Sema mimi leo nimepakwa mafuta, mafuta yangu ni fresh, mafuta yangu ni mapya. Kama hao walipita wakashindwa, huu ni wakati wa huyu mtu, ni wakati na majira yake ya kunyanyuliwa. Nenda fanya. Hello. Usijione mnyonge kwa sababu mimi nimeombea alafu hakufanyika kitu. By the way, sio mimi ninayeponya. Unajua kunitaja kwamba Urasa alishamwombea yule mtu sana alafu hakutokea kitu, unanikosea adabu. Maana sio mimi ninayeponya, yuko aponyaye. Na huyo anaweza akatumia yeyote. Haleluya. Usijione mnyonge, wewe una mafuta makubwa sana ndani yako. Madamu umejitolea kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, umeamua kumtafuta Mungu, kilicho ndani yako ni kikubwa sana. Labda anayesema namna hiyo ni yule ambaye ni mzembe, ambaye hataki kumtafuta Bwana. Kwani wewe unajua mimi namtafutaje Bwana? Sasa mbona unalinganisha tafuta yangu mimi na Bwana na ya kwako wewe na Bwana? Kwa nini unazilinganisha? Haleluya. Yeye ndiye anayeponya. Kama anaponya yeye, mtafute yeye, alafu nenda kwa huyo mtu. Weka mkono, fanya maombi yako, nenda zako. Naambia Bwana uponye usiponye, wewe ndio unayeponya, shauri yako. Mbona mnacheka? Mlikuwa mnataka mpate nini kwenye huo uponyaji? Eh? Mlikuwa mnataka mpate jina eh? Mlikuwa mnataka mpate ujiko eh? Na ukifanya hivyo Mungu hafanyi, maana yake anasema utukufu ni wa kwake. Sasa unataka kuchukua utukufu, hujaenda kuomba, hujaenda kuwekea mikono, tayari umeshachukua utukufu. Mtu hajapona, wewe umeshachukua utukufu. Najua yule lazima akapone. Najua akipona hapa mimi taonekana mtu mkubwa sana hapa mtaani. Haleluya. Bwana asifiwe. Wale wanaomngojea Bwana, Biblia yangu inasema watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ndugu yangu, nikushauri siku ya leo, mtafute Bwana. Mtafute Bwana. Kuna vitu vizuri kwa mwaka huu, mtafute Bwana. Kimbilia kuona uso wa Bwana usiku na mchana, ili usisikilize shuhuda za wengine, umwambie Bwana, mimi Bwana nataka na mimi mwaka huu niwe na ushuhuda. Ushuhuda mzito mzito, mambo ambayo watu hawajawahi kusikia. Watu wakikuangalia na ushuhuda uliotoa wanasema, mbona huyu mtu hafanani? Mbona havifanani na hali yake alionayo? Lakini Bwana akiamua kukufanyia, amekufanyia. Na anasema atafanya mambo makubwa kwako ambayo hajawahi kufanya. Ulimwengu utashangaa, wazazi wako watashangaa, ndugu zako watashangaa, wapendwa wenzako watashangaa. Yale Bwana anayokufanyia, yale Bwana ambayo ameahidi kwako ya kwamba ni halali yako na yatakuwa yako siku zote. Nani ambaye hataki Mungu amfanyie jambo kubwa? Mimi nataka. Mimi nataka. Mimi nataka. Nitamlingana Bwana. Madamu mlango mkubwa umefunguliwa, nitamlingana Bwana, nitaingia, nitachukua, nitaingia na kutoka, maana mlango wangu nitaukabili mwenyewe. Bwana asifiwe. Wewe hujachoka, unataka mlango, yani mlango unataka kwenda kula nyama, yani unapigana kweli kweli, nyama tu ya ng'ombe, hujafikiria kuku. Unasubiri kuku, kula kuku mpaka uandikiwe na daktari. Hello. Baada ya kuandikiwa na daktari unafanya kwa bidii. Najua kula matunda hiyo atakula kwa bidii miezi hiyo, lakini mingine inayokuja tunda kulinunua ni ishu. Mlango wa tunda umefunga. Lakini nakwambia hivi, huo mlango lazima ukafunguke kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu simama juu tumshukuru Mungu wetu.